Yaani hawezi kusalimika. Na kuna wengine mashallah wakiona hii sura mbio shekhe. Yaani mtu akija hapa moyo kaka kaka. Yo, kamateni huyo. Ukijua siri za majini, viumbe wadhaifu sana. Viumbe wadhaifu sana. Na lazima wakae wanyolewe. Wasumbua watu bwana, watia watu dhiki kwa sababu gani? Haiwezekani. Sawa eh? Jini hataki kufokewa. Sasa hivi hapa kama kuna mtu ana madudu, nitakuruhusu unachukua ya mafuta tu yapake kwa kiganja, afu mshike hapa tu. Ile kumshika tu anapata harufu, afu mpigie kwa, anaenda chini. Anaenda chini. Shortcut tu. Sasa hii dawa hii itatoka jasho. Kama si jasho, njia ya tatu mtu anaweza akatapika mpaka kucha, inategemea kile alichofanyiwa sihiri, vijiti. Lakini njia nyingine kama ni ule uchawi wa kufungwa, kuna ile sihiri alhawatif, ile mtu anasikia sauti masikioni, unaweza Abdullah, Sheikh umeniita? Ah, sijakuita Sheikh. Au unasikia getini hodi mwenyewe, ukifika hamna mtu. Si mnaonaga hiyo eh? Unaona chumba cha mkulanga eh? Nani? Hiyo ipo. Hiyo ni sihiri hawatif. Sheikh Shafi anaijua zaidi, habari yake kubwa, kuitwa itwa. Basi ukiwa nayo kama ile ndio inaondoka kwa njia ya jasho sana. Na kuna chaye tochi, wakisha kuotea ukidangwa tu na mchawi umekwisha. Mchawi hawezi kukuroga hivi mpaka akudange. Ima achukue unyayo, achukue mate au achukue unywele. Yaani mchawi anakuanzia mbali usiku, milango imefungwa, anaingia ndani. Na jinsi ya kuingia ndani, kuna mti akiupaka akinuia anajikuta yuko ndani. Na hata ukimuuliza umeingiaje, pia wenyewe hawajui. Shughuli kutoka ikwame ndio shughuli sasa. Kwa hiyo anaingia ndani, na akiingia anakuja kukuibia ndevu au nywele. Sana sana anataka kuwa mpenda kuchukua za katikati hapa. Maskini maustadhi wengi wanalalamika, anaamka ndevu zimekatwa ukuta, alafu wachawi wana dhambi. Sasa nyumba ina kila kitu, nakuja kuiba nywele tu. Kaja mdada hapa, sehemu za siri zimeibiwa nywele. Wallahi wachawi wacha wafe tu. Shekhe, kuna binti mmoja wa Kizanzibari kaletwa hapa na babake ni askari. Yeye ni askari mzee, lakini kapoa. Yaani yule mtoto wamempiga kipara kichwa kizima, afu wamemwibia hizi bwana. Kumbe binadamu anatisha shekhe. Hizi chwe kapakwa kawanja kembamba. Sasa naona juba imepigwa mpaka hapa. Nikasema mbona anavaa hivi hijabu kiuni? Ambia wameiba. Wameiba. Kufunua hivi kidogo ukimbie, unaweza ukakimbia. Zote hizi wameiba. Wameenda kuzifanyia kazi. Sasa hawa wakikudanga hawa ndo wanaweza akakutia misukule hawa. Hatari sana. Sasa hii dawa hii ili uitumie, kwanza jiangalie una sihiri ya sampuli gani. Kwanza unayo sihiri au unalo jini? Unajua utaitumiaje? Unaenda kwenye kioo. Ukifika kwenye kioo unajitizama, unaziba jicho moja. Ukiziba unasoma moyoni Ayat Kursi, huku unaangalia lile jicho lako kwa mboni. Shekhe, kama una jini la kikafiri na uchawi, ili jicho lako litalia sana afu litapepesa sana kama umetiwa chumvi au pilipili, alitulii. Kwa utajua naye mnyama huyo. Likicheza la kulia, basi wewe una majini wa Kiislamu lakini wameasu. Yakicheza yote, wewe una mzigo umejaa. Una mzigo umejaa. Sasa utakunywa hichi kidonge kimoja kila baada ya siku 3. Sasa maajabu ya Allah, utaona itakuendesha. Ukirudia mara pili, kama umemaliza ile sihiri, hausikii tena.
Hausikii tena. Alafu mpaka maradhi ya kawaida yote yanakatika. Inaondosha homa, inaondosha typhoid, inaondosha sumu mwilini. Hilo la kwanza. Hii dawa hii inaitwa Adhihabu Rijza Shaitani. Tunaviita vidonge vyeusi hivi. Lakini vina pacha wake rangi ya goldi, vinaitwa mukhallat. Hivi vimechanganywa miti mingi, lakini si kama mingi kama hii. Hii ni dawa baridi. Nyingine penyewe tunasema ni rangi ya goldi. Si tushaielezea goldi eh? Rangi ya kifalme. Sallu ala nabii. Hii rangi hii usiichukulie poa hii. Hii ni rangi ya ushindi na mafanikio na kuondosha hasadi. Ukivinywa hivi weka nia inshallah. Kama ishu ndo hizo mimba wanaziporomosha au kina Ummi Subiani, ndo mwanzo mwisho basi. Kama hazishiki zitakuja. Kama shilingi ndio shida, tumia hivi vidonge hivi. Hivi hapa ni vidonge baridi, hupati action yoyote ukitumia, isipokuwa saa nyingine inakuja action ya kuchefukwa na roho na mate yakakuja mengi, lakini unaweza ukasikia kama kichwa kinalia zzzz, lakini utaihisi ile sehemu yenye kitu utaihisi kupiga piga. Hivi unakunywa vitatu asubuhi vitatu, jioni vitatu. Hivi tu ndo kimoja tena baada ya siku tatu. Vidonge vyeupe, vidonge vyeusi kwa ajili ya uchawi mweusi na uchawi wowote ule, hata iwe ni sihiri madfuni. Unajua mtu anachukua punje kadhaa za pilipili, aenda kukata jani, anachoma, anavundika makaburini, wanafanya vitu vya ajabu ajabu kabisa, anakuzima. Mwisho wa yote upate na haya mafuta sasa. Vile vitoto vinavyotomaswa tomaswa na mashetani vichanga, unampaka hapa utosini mwanao na chini ya nyayo, mtoto ile kushtuka shtuka. Mtoto mwenye kifafa mpake tundu zote za mwili. Lakini ukiwa unaenda kwa kazi zako bodaboda, paka mwili mzima. Alafu tawakal, muombe Allah, tawakal, muombe Allah. Hizi dawa hizi tatu hizi insha Allah taala tunazo nyingi, insha Allah Allah atakuondoshea mafuta yetu haya ya Kiislamu. Zingine tumetoa msaada kwa jamii, shauri ya matatizo ya sasa hivi yaliyotokea ya figo, nayo yana mafuta haya kwa ajili ya kuondosha sumu na kuzitibu figo, dawa za figo hizi. Lakini pia dawa za pili, hizi dawa za saratani, hizi dawa za maradhi ya saratani. Zawadi kwa Busatu kwa leo, zawadi kwa Busatu kwa leo. Wana Busatu leo mtapata zawadi, lakini haiwi zawadi moja kwa moja. Mashekhe, kuna dawa hizi mbili hizi Allah kaniruzuku hizi. Aisee, kuna maradhi yanatusumbua, maradhi ya UTI. Wake zetu nafsi zao zinatoka na harufu kwa ajili ya UTI. Mahoma hayaishi kwa ajili ya UTI. Basi bwana yule ambaye UTI imemsumbua sana, hasa vijana, sijui hata wanaingia wapi, UTI imewashika sana bwana, hii ndo mwanzo na mwisho kwa uwezo wa Allah. Yaani tena nampaga mtu dawa moja tu, tena hii hapa si UTI peke yake, mpaka mambo yale maradhi yote ya uzinifu. So hii nimeitengeneza special kwa wenzetu walioathirika na maradhi ya kisasa ukimwi, inasaidia kupandisha CD4 sana. Hii tahlil bauli na majmua al-amrad, ukizipata hizi chupa mbili tumia na mkeo, inshallah msikii tena matatizo ya UTI na nini yashakwisha. Kwa hiyo kwa Anabusat ile gharama zinazouzwa utapewa nusu yake. Sasa kuziandaa kwake kidogo ni shughuli kama hii, kuiandaa mpaka shati nje ya mji. Hii hapa. Na hii nayo dawa zake baadhi zimepanda ndege, zimepanda ndege.
Kwa hiyo ina shughuli kidogo katika maandalizi, lakini ni dawa nzuri sana. Na mtu yoyote akiwa na shida ndugu yake, basi njoo mchukulie dawa hizi, ni nzuri sana. Hata mtu mwenye allergy, maradhi yasioishaisha na kadhalika. Na mwisho tuseme tu, hii ni sehemu ambayo tunashughulika na visomo mbalimbali. Kwa hiyo fadhal, njoeni mpate dua, tuelekezane maombi, na hata ukiwa mbali tutakusaidia insha Allah taala. Tunaomba makameramani, video hii ni ndefu sana, lakini billahi alaikum, jitahidini muoneshe watu kama haya matatizo ya kusaidika hizi, watu wanarogwa sana. Hata mwingine pengine hana pesa, pengine tunajuana, anaweza akaja kwa Sheikh Othman akamwambia da, umeelezea lile jambo, tukamsaidia. Sasa watu washangaika sana. Wallahi mimi nishakutana na maustadhi tunatwalii pamoja, kazidiwa, kampeleka mtoto wake kwa mganga, kachanganikiwa. Na haitakiwi sasa, haitakiwa tusaidiane wenyewe kwa wenyewe, tusaidiane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo naamini inshallah mtafanya hivyo. Baada ya kuyasema hayo, Mzee Isa atupatie inshallah juisi na taftah tukiwa hapa hapa. Wakati huo chuma cha Mkuranga atupe mawili matatu ya kumkaribisha Sheikh Shafii, naye atueleze ya leo, na Sheikh Shafii akimaliza, Sheikh Abdillahi insha Allah taala tutabaruku na utatufungia leo, na kupa sharafa hii utatufungia usatu letu ili insha Allah taala. Chuma cha Mkuranga karibu, na Mzee Isa fanya ikramu yako.